Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika MshikemshikeViwanjani ambapo utakuwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja nikianza kuangazia kile ambacho tumekuandalia leo katika MshikemshikeViwanjani. Katika mwendelezo wa matukio ya wiki ya mwananchi, klabu ya Yanga inatarajia kurejesha kwa jamii kwa kufanya zoezi la uchangiaji damu salama siku ya kesho, zoezi ambalo litafanyika makao makuu ya klabu hiyo Jangwani Kariakoo, pamoja na katika hospitali ya Mloganzila. Ally Kamwe ni ofisa habari wa klabu hiyo.
Tumezindua wiki yetu ya wananchi kule Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Mapokezi yalikuwa makubwa sana, uzinduzi ulikuwa wa kishindo. Niwapongeze sana sana mashabiki na wanachama Young Africans pale Mwanza kwa kuja kwa wingi kwenye viwanja vya Furahisha. Nimpongeze pia Farid Kubanda Fid Q kwa kuweza kutoa show moja kali kwa wakazi wa Mwanza. Sasa ile ndio ilikuwa uzinduzi wa wiki ya wananchi. Sasa hivi kinachoendelea, kwanza kwa siku ya kesho inshallah tutakuwa na zoezi la kitaifa la kuchangisha damu. Zoezi la kitaifa la kuhakikisha mashabiki na wanachama Young Africans tunashiriki kwenye kwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu ambaye ana uhitaji wa damu kitandani. Utaratibu uko hivi: kokote pale, zoezi la kitaifa, kokote pale ambako wananchi mpo, kwa mujibu wa database yetu ya matawi ya wanachama na mashabiki, Yanga imetapakaa Tanzania nzima. Kokote pale ambako wako wanachama na mashabiki wa Young Africans, kesho inshallah wanatakiwa asubuhi kwenda kwenye vituo ambavyo tutavitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii, waende kuchangia damu. Kuchangia damu maana yake tunauzindua sasa msimu wetu, tunaelekea kuifanya wiki yetu ya wananchi kuwa bora kwa kuweza kusaidia watu wengine. Hii ni kwa mikoa yote. Lakini kwa hawa ambao watatoa damu hapa Dar es Salaam, kwa maana ya maeneo mawili ambayo tumeshaweka wazi, makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, lakini pia na hospitali ya Mloganzila. Wote ambao watakuja kesho inshallah kushiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Tumeshapata wadau tofauti tofauti, akiwemo mdhamini wetu benki ya CRDB ambaye ananunua ticket kwa ajili ya kuwapa zawadi watu wote ambao wanachukua ushujaa wa kuja kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Mara baada ya kuwa na maswali mengi juu ya ni mchezaji gani atakayevaa jezi nambari 6 ya wananchi msimu ujao wa mashindano mbalimbali, hatimaye ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe anategua kitendawili hicho akisema umefikia muda wa watu kumfahamu nyota huyo, akisisitiza kwamba hawataamini macho yao kwani kitashuka chuma kweli kweli.
Jumamosi mashabiki wa Young Africans tunakwenda kumbatiza Jonas Mkude, anaacha rasmi jina la Nungunungu, tunampa jina la Casemiro, mtu mbaya kweli kweli, anakuja kukata umeme. Leo tumeweka picha zake, mmeona Mkude, na amekiri, ametuambia kwa kinywa chake hajawahi kuwa na furaha kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama anaipata Avic Town sasa hivi. Anafanya mazoezi kwa friendly, watu wako vizuri na yeye, anakula kwa wakati, anaenjoy maisha, analipwa kwa wakati. Hajacheza hata mechi hata moja, akashapata bonus yake ya kianzio kwa ajili ya wiki ya wananchi. Mambo hayo unapata wapi shehe? Mkude kila picha anayopigwa sasa hivi meno yote yako nje, anaenjoy maisha ya Avic Town. Sasa hapo ni kwenye midfielder, tunaendelea kuboresha. Kuna mtu amleta anaitwa Mbappe wa Kongo, Max, ule mtu ni hatari kweli kweli ndugu yangu. Mazoezini jana mpaka wenzake wanamwambia shekhe, hii nguvu yao kaihifadhi kwa Kaizer Chiefs, utakuja kutuumiza bado tushinde kucheza. Huyo mtu ni hatari, anaitwa Max. Sasa upande wa kulia akikaa Max, akikaa na yao yao, ndugu yangu, watu wote ambao hawajui thamani ya vyeti vya kuzaliwa, ngoja siku akutane na huu moto. Max na yao yao. Na ukisema yao yao unaongezea kidogo ile unaelewa? Ndio huo upande wa kulia patakuwa moto kwelikweli huko. Sasa wote hao shehe wako Avic Town wanajiandaa na balaa. Leo inshallah tutakwenda kumtambulisha mchezaji wetu kipenzi atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Leo tunamtambulisha, na president alisema huyu tumfanye hao wa mwisho, lakini tumekubaliana kwamba tumeona hamu ya mashabiki ni kubwa, tumtambulishe leo huyu, alafu kesho na kesho kutwa tutambulishe au wengine, tuje tutambulishe kiungo anayejua mpira, sio kiungo cha pilau, kiungo anayejua mpira, kiungo kweli, alafu tutambulishe striker wa magoli. Shekhe, hawa waliosema Sudi Brown na Yanga waambie sisi tunajua washambuliaji shehe, hatutaki mambo ya shoti.
Kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi kambini Avic Town kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao, lakini hapo ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe anasema Jumamosi hii watatoa burudani kwa mashabiki wao watakapoivaa Kaizer Chiefs.
Avic Town shekhe, mazoezi yanaendelea, kikosi cha Young Africans kiko pale kinaendelea kutrain vizuri. Nimeshuhudia maandiko mengi sana yakizungumzwa mitandao ya kijamii. Wako wachezaji ambao sijui wanamilikiwa na wachambuzi wa namna gani, waandishi wa namna gani, ambao mtu anaweza akampost na akamliki na Young Africans. Juzi nimekaa nimesikia taarifa kuna mshambuliaji anaitwa sijui Sudi Brown Anatakiwa aje Yanga. Ndugu zangu, tushavuka hizo level sisi za kupigishwa shoti na waandishi. Sisi tulishafunga usajili wetu, na nikwambie vyuma vyote vya Young Africans vilivyosajiliwa kwa ajili ya msimu ujao tayari viko Avic Town vinaendelea kufanya mazoezi. Hatuonyeshi picha zao kwa sababu ya haki ambayo tumeuzia CRDB kwenye kuwatangaza. Ndio maana hatuwezi kuwapiga picha wakiwa pale Avic Town. Lakini vyuma vyote niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, vyuma vyote vya Young Africans kwa ajili ya msimu ujao tayari viko Avic Town vinaendelea kufanya mazoezi chini ya Master Gamondi kujiandaa na kilele cha wananchi. Kilele cha wananchi shahe, tunacheza na Kaizer Chiefs, moja ya timu kubwa sana Afrika Kusini. Kwa lazima twende tukiwa na squad yetu yote na imetrain vizuri, ili wananchi watakaolipa viingilio vyao waje kuenjoy burudani kubwa siku hii.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga nchini wanatarajia kuendesha zoezi la uchangiaji wa damu salama, makadirio yakiwa ni kupatikana kwa chupa 2000. Mapema hii leo nimefanya mahojiano maalum na Mariam Juma, yeye ni afisa uhamasishaji jamii mpango wa damu salama.
Hili la uchangiaji wa damu limetoka kwa wananchi wenyewe, nikimaanisha Yanga African Sports Club, ambao wao katika kuelekea wiki hii ya mwananchi ambao kilele chake inakuwa tarehe 22, waliona pamoja na shughuli nyingine watakazozifanya katika kusherehekea wiki hii, basi wakumbuke wale ambao wanahitaji wa damu ambao ni wagonjwa.
Na vigezo sasa vya yule ambaye anahitaji kuja kuchangia damu ni vipi?
Ili mtu achangie damu, cha kwanza anatakiwa awe ameamka akiwa na afya njema, ili siku ambayo amepanga kuchangia damu ambayo ni kesho, asiwe katika tiba yoyote, lakini asiwe na historia ya ugonjwa wa moyo, sukari, kifafa au pumu. Lakini kabla ya kuchangia damu, tutamwangalia kama ana uzito wa kutosha, ambao tunahitaji kuwa na kilo kuanzia 50. Tutaangalia kiwango chake cha damu mwilini, je, ana kiwango cha damu cha kutosha na ili ziada ya kumsaidia mwingine. Tutaangalia mapigo yake ya moyo na msukumo wake wa damu, na tunaye mshauri na saa ambao anauliza masuala mbalimbali yanayohusiana na afya yake kwa ujumla na hali ya maisha kwa kawaida. Wakijiridhisha kwamba ana sifa ya kuchangia damu, basi anashiriki zoezi hili.
Nimeshaamka, nimeshaona kwamba vigezo vyote hivyo ninavyo. Je, ni wapi nitaelekea kwa ajili ya kukamilisha mchakato huu?
Nashukuru sana. Kama ambavyo nimesema, zoezi hili la uchangiaji wa damu linafanyika Tanzania nzima, ambapo vituo vikubwa kwa Dar es Salaam vitakuwa ni viwili, ambavyo ni ofisi ya Yanga pale Jangwani na kituo cha Mloganzila, lakini maeneo mengine ya mikoani katika hospitali zote za mikoa Tanzania bara na visiwani, pamoja na hospitali zetu za wilaya, wananchi wanaweza wakafika kule na wakachangia damu. Timu tumejipanga, tuko tayari kuwapokea.
Kwa yule ambaye anatutazama muda huu, si vibaya ukamweleza umuhimu wa uchangiaji damu salama.
Unapochangia damu, wewe ambaye umetoa damu, unajua watu wengi wanafikiri kwamba kuchangia damu ni kitendo cha hasara. Kumekuwa na imani nyingi potofu miongoni mwa jamii, anakwambia kuchangia damu itapungua, kuchangia damu hutakiwi kuacha. Kuchangia damu ni kitendo cha salama kabisa katika afya. Wanasayansi wanatuambia kwamba mtu ambaye anachangia damu mara kwa mara hayupo katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo.
Ni mahojiano hayo ambayo niliyafanya muda mchache uliopita. Timu ya Azam FC imeendelea na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo hii leo kubwa lililotazamwa ni utimamu wa mwili kwa wachezaji baada ya kudumu katika kambi ya matajiri hao wa Chamazi wakiwa Tunisia na sasa wakiwa katika wiki ya pili ya mazoezi. Kutoka Tunisia, huyu hapa Mohamed Mohamed kwa taarifa zaidi.
Session nyingine ya mazoezi imekamilika hapa katika uwanja wa mazoezi wa Sousse nchini Tunisia, ambapo Azam FC wanaendelea na maandalizi yao ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Session ya asubuhi ya leo ilikuwa ni mwalimu anaangalia kiwango cha utimamu kwa wachezaji ili aweze kuona uwezo wao umefikia wapi baada ya kumalizika wiki ya kwanza na hii wiki ya pili ikiwa inaendelea kushika kasi. Mimi ni Mohamed Mohamed, niko na nahodha wa Azam FC Sospeter Bajana aweze kutueleza kile ambacho kinatokea hapa na kile ambacho kinaendelea. Sospeter, tumeona mazoezi ya leo yamekuwa ni tofauti, hasa unayazungumziaje hasa kama mchezaji, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mhusika wa moja kwa moja pale?
Sasa ilikuwa ni magumu. Kiuhalisia, unapopima utimamu wa mwili inahitaji uvumilivu, na uvumilivu tumeshukuru, baadhi ya watu wengi wameweza kuonyesha uvumilivu mkubwa na ni kitu kikubwa kwenye timu. So tunaomba tuendelee kwa hivi hivi, tuendelee kuvumilia ili tuweze kupata kitu ambacho tunakihitaji kuelekea msimu unaofuata.
Katika wiki ya kwanza mmecheza mechi na Al Hilal, lakini kesho pia ratiba inaonyesha kuwa kuna mechi nyingine dhidi ya Esperance de Tunis. Kama mchezaji, mechi hizi ambazo mnazipata katika pre-season ni mechi kubwa zenye level ya mashindano ya CAF Champions League. Mnazipokeaje hasa, kwa sababu tumezoea kuona nyakati hizi mechi zikiwa ni zile timu ndogo ndogo zikiwa za kujipima?
Mara nyingine tena tunaenda kucheza mchezo mkubwa pia. Ni michezo mizuri ambayo inatusaidia kutujenga kitimamu kwa sababu tuna mashindano yapo karibu ya CAF. So kucheza michezo hii inatusaidia kugain confidence kwa wachezaji na kwa walimu kuangalia timu yao imefikia wapi ili kuweza kuelekea kwenye mashindano makubwa na pia kwa ajili ya ligi itatusaidia sana, na tuko tayari kwa michezo hiyo na tuko tayari kutoa kila kitu ili tuweze kufanikisha lengo letu.
Mazoezi ambayo mnayafanya hapa, kuna utofauti ambao mmeweza kuupata kutoka kwenye benchi hili la ufundi na pengine lile ambalo mlikuwa nao mwaka jana kwenye maandalizi kule Egypt?
Utofauti ni mkubwa, utofauti upo. Walimu wamekuwa wakisisitiza sana nidhamu na watu wame tayari kuchukua na wanaingiza vitu vyao na tuko tayari kuvipokea na tunaona tofauti. Timu imekuwa kigeni kila siku na tuko tayari na tunatarajia kupokea kila kitu ambacho watatuingizia kwenye vichwa vyetu na tuko tayari kuvipokea.
Shukrani sana.
Shukrani.
Asante. Sospeter Bajana huyo nahodha wa timu ya Azam FC akiweza kueleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea leo hapa katika uwanja huu wa mazoezi, lakini pia pamoja na matarajio kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa kirafiki ambao utapigwa pale katika jiji la Tunis dhidi ya Esperance de Tunis. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa katika viwanja vya Sousse nchini Tunisia.
Mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Abdulkarim Amin Popat ameweka wazi ugumu unaojitokeza kuelekea maandalizi ya tamasha la Azamka kutokana na ratiba ngumu ambayo inaweza kusababisha kutofanyika kwa tamasha hilo msimu huu.
Ile tamasha kidogo tumekuwa tuna changamoto. Unajua timu yetu inarudi tarehe 30 kutoka Tunisia na itarudi kwa makundi mawili kutokana na ndege ilivyopatikana wakati wa kurudi. Kuna wengine watawafika hapa tarehe 30, lakini kuna kundi lingine itafika tarehe 31. Tarehe 30 Jumapili, tarehe 31 Jumatatu. Weekend inayofuatia itakuwa ni tarehe 5 na tarehe 6. Ukiangalia kwenye kalenda ya matukio yote ya msimu wa Tanzania, tarehe 4 mpaka tarehe 6 kutakuwa kuna CHAN qualification ambayo timu yetu ya taifa itakuwa inacheza. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa timu yetu ya taifa itacheza nyumbani ama ugenini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi changamoto ndio iko hivyo, na hatuna tarehe rasmi ambayo tumeweza kuiconfirm kama tutakuwa nalo tamasha au hatutakuwa nalo.
Huu ni MshikemshikeViwanjani. Tutakaporejea hapa tutatazamia kile ambacho kinajiri katika kambi ya Simba nchini Uturuki. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni MshikemshikeViwanjani na bado upo nami Akida Kilango. Masaa kadhaa baada ya kuwasili katika kambi ya timu ya Simba, nyota wa klabu hiyo Jean Baleke, Aubin Kramo, Willy Onana na Che Malone wamejumuishwa katika mazoezi ya kikosi hicho kilichopo Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, huku mratibu wa timu hiyo Abbas Ali akiongea juu ya hali yao na ujio wa wachezaji wengine pamoja na kocha Robertinho. Tuungane na mwenzetu Patrick Nyembera ambaye yupo nchini Uturuki.
Ni high altitude au unaweza ukasema mwinuko wa juu, sehemu ambayo wekundu wa Msimbazi wamechagua kufanyia mazoezi yao kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Mapema leo hii ukifuatilia Azam TV umeweza kushuhudia wachezaji wa kigeni, wachezaji wapya, usajili mpya, lakini wakiwepo na nyota kupachika mabao Jean Baleke wakiwasili. Na baada ya kuwasili waliweza kufanyiwa kile kinachohitajika katika huduma ya afya, kuangaliwa mwili wao na kila kitu. Baada ya hapo basi baadaye wakaingia gym kuweza kupasha misuli na kuangaliwa kile ambacho wanaendelea nacho na madaktari wakiwa wamekagua. Lakini baada ya kufika uwanjani wakapasha pasha misuli. Baada ya kupasha misuli wakaambiwa, sasa sikilizeni nyinyi, inabidi muende katika zoezi lingine, wakati wenzenu wakiendelea na pace ya zoezi waliokuwa nalo, mnatakiwa muwafikie ili muwe nao pamoja. Hao wakaenda sehemu ya pili na kupiga jalamba kisawasawa. Baada ya hapo wakarejea, wakati wenzao wanamalizia mazoezi, wao walikuwa wako hoi, lakini madaktari wakiwaangalia, na baada ya hapo wakasema kwamba hawa wapo tayari kuweza kuendelea na mazoezi kwa kuwa miili yao inaonekana walikuwa wanafanya mazoezi huko walipo. Na haya ndio unaweza kushuhudia, kwani bado wamekaa kando katika muda huu ambao unaangalia MshikemshikeViwanjani, wakiwa wanapeana mawili matatu, wakitaniana. Tujiunge na mratibu wa Simba Sports Club Abbas Ali atueleze vyuma gani vinawasili Na muda gani tayari kuendelea mazoezi na wenzao.
Kama unavyofahamu wafika jana, lakini jana hamna chochote kilifanyika kwa sababu kama klabu alifika muda mchana, lakini wengine wafika maana midnight. Kwa hiyo asubuhi kulikuwa na session kwanza kuangalia afya zao zikoje, kwa walienda kwenye vipimo kama unavyofahamu, kwa sababu watu wametoka kwenye kupumzika wanatakiwa wafanye vipimo, lakini sheria na taratibu za CAF pia zinahitaji watu wapate vipimo. Baada ya kupata vipimo vile, ya saa 5 walikuwa na session ya kuangalia utimamu wa miili yao pale gym. Jopo zima la makocha walikuwa pale. Baada ya kuangalia, kitu kizuri cha kufurahisha ni kwamba wachezaji wote walikuja, kwa maana utimamu wa mwili uko vizuri, huko walikokuwepo walikuwa wanafanya mazoezi na majibu ya vipimo yote yamekuwa yako safi. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale jioni hapa leo wamekuja, walikuwa na session yao ya mazoezi, kwa maana unajua wamesafiri zaidi ya masaa 10 12, kwa hiyo huwezi kuja kuweka sawa sawa na hao. Kundi lililosalia la wachezaji wengine wote watakuja hapa siku ya kesho kutwa, kwa maana nazungumza siku ya Alhamisi, jopo zima la wachezaji waliobaki watafika hapa, na sasa nitakuwa nimekamilisha crew nzima.
Nyota wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone amevunja rasmi mkataba wake na mabingwa wa Misri Al Ahly kwa makubaliano ya pande mbili. Nyota huyo wa zamani wa Simba amechapisha katika ukurasa wake wa Instagram katika chapisho lililobebwa na maneno machache yanayotafsirika hii rasmi ni wakati wa kuanza upya. Hili linakuja ikiwa ni siku chache zimepita toka meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali kunukuliwa akizungumzia usajili wa nyota huyo kurejea Msimbazi, hali iliyofanya wana Simba kuamini kuwa safari ya Konde Boy kurejea Simba sasa imeiva.
Bado Jose Luis Miquissone. Mwenyekiti amesikia kilio chenu. Murtaza Mangungu ni msikivu, amesikia kilio chenu. Bado nani nimesema? Sasa hebu vuta picha, winga Kramo, winga Onana, winga nani? Chini hapa dimba la juu amesimama nani? Jean Baleke yuko pale. Tumekufunga chache goli 5.
Huu ni wakati wa off season na baadhi ya timu tayari zimeanza maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Tanzania kwa sasa heka heka za mazoezi zinaendelea maeneo mengi. Kamera ya Azam Sports leo imekutana na mabinti watatu wa Kitanzania wanaocheza soka la kulipwa nje ya nchi. Hao ni Opa Clement anayekipiga Besiktas JK ya Uturuki, Aisha Masaka anayecheza BK Hacken ya Sweden pamoja na Enika Kasonga anayetazamia kuelekea huko Morocco. Pamoja na mambo mengine, malengo yao ni kuendelea kusakata kabumbu nje ya mipaka ya Tanzania kwa lengo la kuzijenga vyema timu za taifa za wanawake.
Kuna wachezaji wazuri ambao wanacheza ligi ya hapa Tanzania. Kwao natamani na wenyewe waongezeke kwenda kucheza nje ya Tanzania, ikiwezekana waende Ulaya kabisa. Kwao natamani kuona wachezaji wengi at least wafike angalau hata 10, 15, ili na sisi tuwe na wachezaji wengi wakiitwa timu ya taifa watokee huko waje huko wakiwa wengi.
Tunatamani kufika huko kama wenzetu tunavyoona Zambia wanafika, South Africa wanafika, Morocco wanafika, why sisi? Hata sisi tunaamini tunaweza.
Muhimu ni nidhamu, kujituma mazoezi, pili cha mwisho ni kutafuta mtu sahihi ambaye anaweza kukusimamia, kwa sababu huwezi kwenda nje pasipokuwa na mtu nyuma yako ambaye anaweza kukuonesha zile njia kwenda kule.
Waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Balozi Daktari Pindi Chana amesisitiza kufanyika ukarabati wa viwanja kuanzia kwenye majiji yote yaliyopo hapa nchini pamoja na kuzingatiwa kwa kipindi cha somo la michezo mashuleni ili kuweka mazingira wezeshi ya michezo kufanyika kwa kiwango kinachotakiwa. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Uzinduzi wa michuano ya kombe la kuambiana inahusisha timu kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma pamoja na wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Waziri ametumia nafasi hiyo kuelezea namna anavyoboresha uga wa mchezo wa soka.
Hivi sasa tunaendelea na ukarabati wa viwanja mbalimbali nchini, tukianzia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru, viwanja ambavyo vipo kwenye majiji yote katika nchi yetu.
Tumekuwa ni wadau na wenye kusapoti kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunajua kwanza michezo inaleta furaha katika jamii.
Wito umetolewa kwa shule kuzingatia vipindi vya michezo.
Michezo Inapaswa kuwa ni kipindi maalum ambacho kipo kwenye ratiba inayoeleweka. Michezo oye!
Niwahakikishie safari siondoki mwanzoni mwa ligi, ili kama kuna changamoto zozote niweze kushirikiana na ndugu yangu Imani kuhakikisha tunazitatua.
Waandaaji wa michuano ya kombe la kuambiana pamoja na wadau wanasema shauku yao ni kuona kunakuwa na uendelezaji wa wachezaji wa ndani ya nchi kwa ajili ya vilabu na taifa kwa ujumla.
Lengo langu mimi kwanza, 95% wachezaji wangetoka ndani, na imani tukifanya mambo makubwa kama haya, baada ya miaka 5 ijayo tutakuwa na vijana wazuri ambao watatoka nyumbani na nje, hatutahitaji tena kutoka nje. Tutazalisha vipaji nyumbani na kuvipeleka nje zaidi kuliko sasa tunavyofanya.
Wazawa kama watazingatia kwamba mpira ni ajira na wajitume zaidi, nadhani tuweze kufikia malengo.
Michuano hii inajumuisha timu 50 kutoka katika tarafa tatu. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema matembezi ya kombe la ligi kuu ya NBC linalotembezwa mikoa mbalimbali yameongeza shauku na matamanio kwa wadau wa soka kushuhudia timu ya Mashujaa iliyopanda daraja msimu huu ikitwaa kombe hilo. Taarifa kamili na Innocent Alois kutoka Kigoma.
Ni siku ya tatu tangu kuzinduliwa kwa matembezi ya kombe la ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Safari hii limetua Kigoma Ujiji.
Kigoma tumefurahi kuliona na kulishika. Tuone siku moja kombe hili linapaki hapa kwetu, linapaki hapa kwetu ili lichochee hamu ya vijana wetu kuendelea kujibidisha katika kukuza vipaji walivyo navyo. Tunafahamu kupitia michezo pia watu wengi wanaweza kuja kwa ajili ya kuja kufurahia mpira wa miguu.
Baada ya mkuu wa mkoa Thomas Andengenye kutia baraka, wanaujiji wakajinafasi nalo kwa picha.
Nisikia furaha sana kombe hili la mwaka huu kuweza kufika kwenye tawi letu. Tunataka tuendelee kuendeleza heshima.
Nilijitokeza kupiga picha ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu yangu muhimu.
Kwa sijawahi kushuhudia kombe, kwa hiyo leo ndio kwa mara ya kwanza kushuhudia kombe. Nimejisikia faraja kushuhudia kitu ambacho nilikuwa sijakishuhudia au kukiona.
Athmani Fubuka, meneja wa benki ya NBC, ndiye mwenyeji wa shughuli hapa.
Malengo yetu baada ya kombe kutufikia mkoani Kigoma kwa kiasi kikubwa yamefanikiwa, kwa sababu tumeweza kwanza kuwafikia wateja wetu wengi, lakini pia tukaweza sasa kupita mitaani na kuweza kupata wateja wengine ambao tumepata mwitikio mkubwa, mapokeo ni makubwa, tumefungua akaunti za kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa taji hili mkoani kwetu.
Innocent Alois, Azam Sports, Kigoma.
Tamati ya MshikemshikeViwanjani, mimi ni Akida Kilango, nikutakie usiku mwema.